Mtazamaji mahali popote ulipo, mchana wa leo ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka ni siku nyingine tena tunakutana hapa makusudi tuweze kupatia taarifa kutoka rubaa za kimataifa. Taarifa hizi zimeandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Kama ilivyo ada, mtazamaji, kwenye makala haya tumekuandalia mengi kutoka ulingo wa kimataifa, ikiwemo taarifa kuhusiana na mkataba wa kusitisha vita baina ya Israel na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza watekelezwa, huku pande hizo mbili zikibadilishana wafungwa na mateka, huku wakazi wa Gaza wakitoa wito wa amani ya kudumu.
Na kadhalika, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aonya viongozi kote duniani wakomeshe hali ya hatari na ya ongezeko la joto duniani, huku kongamano la 28 kuhusu mabadiliko ya hali ya anga ikiandaliwa jijini Dubai.
Na Rais Andry Rajoelina wa Madagascar ashinda kwenye uchaguzi wa urais.
Bila shaka ndizo taarifa ambazo tumekuandalia. Twende sawa hadi tamati tukudondolee taarifa hizi na nyingine moja baada ya nyingine katika kipindi Dunia Wiki Hii.
Karibu mtazamaji kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Tunaanza na taarifa kuhusiana na mkataba wa kusitisha vita baina ya Israel na Hamas ulitekelezwa kwa siku 6, ambapo malori ya misaada yaliingia huko Gaza, huku mateka 13 wa Israel waliozuiliwa na kundi la Hamas wakiachiliwa na vikosi vya Al-Qassam katikati mwa jiji la Gaza na kukabidhiwa kwa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu na kupelekwa Israel moja kwa moja bila kupitia Misri.
Mwanamume mmoja wa Urusi pia aliachiliwa huru kufuatia mwingilio wa Rais Vladimir Putin pamoja na wafanyikazi watatu kutoka Thailand. Kundi la tatu la wafungwa 39 wa Kipalestina waliwasili huko Ramallah, ambapo wote walikuwa watoto wa umri wa chini ya miaka 18. Zaidi ya malori 200 yaliingia Gaza, yakiwemo mawili yaliyobeba mafuta na mawili yaliyobeba gesi ya kupikia. Wakati huo huo, Qatar, Misri na Marekani zilishinikiza kuongezwa kwa muda wa utekelezaji mkataba huo, ingawa Israel awali ilikuwa imesema kuwa mkataba huo huenda ukaongezwa iwapo kundi la Hamas litaendelea kuachilia takriban mateka 10 kwa siku. Kwingineko, yamkini wa Palestina 7 waliuawa kwenye makabiliano na wanajeshi wa Israel kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan, kwa mujibu wa duru za kimatibabu za Kipalestina. Wapalestina 5 waliuawa kwenye kambi ya wakimbizi ya Jenin wakati jeshi la Israel lilipokuwa likitekeleza operesheni ya kumkamata Mpalestina aliyeshukiwa kumuua baba mmoja wa Kipalestina na mwanawe, huku Wapalestina 4 wakiuawa kwenye makabiliano katika sehemu tofauti huko Jenin. Watu wengine waliuawa huko Nablus na Al-Bireh. Yamkini Wapalestina 240 wameuawa kwa risasi na Israel kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan tangu mzozo baina ya Israel na Wapalestina ulipozuka upya tarehe 7 mwezi Oktoba, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Kipalestina la Wafa. Na wakazi wa Gaza walisema wangetaka amani idumu kufuatia mkataba huo ili kuwaepushia mateso kufuatia mzozo huo. Na mawaziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Jordan, Ureno na Slovenia walitoa wito wa pamoja wa kuwasilishwa misaada ya kutosha na ya dharura ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Jordan.
Pamoja na taarifa hiyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekariri kwamba viongozi kote duniani wanaohudhuria kongamano la 28 kuhusu mabadiliko ya hali ya anga wanafaa kutekeleza juhudi za kuzuia ongezeko la viwango vya joto kote duniani kabla ya hali kuzorota zaidi.
Guterres alikuwa akiwahutubia wanahabari kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York baada ya kushuhudia jinsi theluji inavyoyeyuka kwa haraka katika eneo la Antarctica, ambapo kiwango hicho kimefikia mara tatu ya kile cha miaka ya awali ya 90. Kongamano hilo la 28 la pande zilizotia saini mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga Lilianza jijini Dubai katika Muungano wa Milki za Kiarabu tarehe 30 mwezi Novemba hadi tarehe 12 mwezi Desemba. Takwimu za hivi punde zinaonyesha kwamba kiwango cha theluji baharini kwenye upande wa kusini mwa dunia ni kilomita milioni 1.5 mraba, ambapo eneo hilo ni sawa na sehemu ya ardhi ya nchi za Ureno, Uhispania, Ufaransa na Ujerumani. Alisema kuwa hali hiyo ina madhara zaidi mbali na mafuriko na athari za maji ya chumvi kwa chakula na rasilimali za maji, kuathiri uendelevu wa visiwa vidogo na miji mingi ya pwani kote duniani. Guterres alisema kuwa mwendo wa maji kuzunguka eneo la Antarctica husambaza joto, lishe na kaboni kote duniani, kusaidia kudhibiti tabia nchi na mifumo ya hali ya anga.
The movement of waters around Antarctica distributes heat, nutrients and carbon around the world, helping to regulate our climate and regional weather patterns. But that system is slowing as the Southern Ocean grows warmer and less dense. Further slowdown or entire breakdown would spell catastrophe.
Alionya kwamba iwapo hali hiyo haitadhibitiwa, huenda kiwango cha joto duniani kikaongezeka kwa nyuzi 3 kufikia mwisho wa karne hii. Alisema kuwa ni sharti viongozi wachukue hatua za kudhibiti ongezeko la viwango vya joto duniani katika nyuzi 1.5, kuwalinda watu kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya anga na kukomesha matumizi ya mafuta.
Without changing course, we are heading towards a calamitous 3 degrees Celsius temperature rise by the end of the century. If we continue as we are, and I strongly hope we will not, the Greenland and West Antarctica ice sheets will cross a deadly tipping point.
Alisema suluhu ni kuimarisha utumiaji wa kawi safi na upatikanaji wa nguvu safi za umeme kwa wote kufikia mwaka wa 2030.
The solutions are well known. Leaders must act to limit global temperature rise to 1.5 degrees, protect people from climate chaos, and end the fossil fuel age.
Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Tuelekee nchini Madagascar. Rais Andry Rajoelina wa nchi hiyo alishinda kwenye uchaguzi wa urais baada ya kupata zaidi ya asilimia 50 ya kura kulingana na matokeo yaliyotangazwa na Tume Huru ya Kitaifa ya Uchaguzi nchini humo.
Kwenye mkutano na waandishi wa habari, tume hiyo ya uchaguzi ilitangaza kwamba Rajoelina alipata jumla ya kura 2,856,090 au asilimia 58.95 ya kura zilizopigwa. Hii inamaanisha kwamba Rajoelina alishinda uchaguzi huo kwenye duru ya kwanza. Akihutubu baada ya tangazo hilo, Rajoelina aliwashukuru raia wa nchi hiyo kwa ukomavu wao wa kisiasa na hekima yao. Wagombezi Siteny Randrianasoloniaiko na aliyekuwa rais Marc Ravalomanana walishikilia nafasi za pili na tatu mtawalia, ambapo walipata asilimia 14.4 na asilimia 12.1 ya kura mtawalia. Tume hiyo pia ilisema kuwa uchaguzi huo uliandaliwa katika mazingira thabiti ambapo asilimia 46.36 ya wapiga kura walijitokeza ikilinganishwa na asilimia 48.09 waliojitokeza kwenye duru ya pili ya uchaguzi wa urais mwaka 2018. Chini ya sheria kuhusu uchaguzi wa urais nchini humo, Mahakama Kuu ya Kikatiba hutangaza rasmi matokeo ya mwisho katika muda wa siku 9 baada ya kuchapishwa kwa matokeo ya awali na tume hiyo. Madagascar iliandaa awamu ya kwanza ya uchaguzi wa urais tarehe 16 mwezi Novemba kumchagua kiongozi wa taifa hilo kwa muda wa miaka 5 ijayo miongoni mwa wagombezi 13. Nikiripotia Meza ya Dunia wiki hii kwenye runinga ya KBC, jina langu ni Odalo Fred Ouma.
Na kongamano la tatu la kimataifa kuhusu afya ya umma barani Afrika liliandaliwa jijini Lusaka huko Zambia, huku wito ukitolewa wa kuimarisha ushirikiano na uwekezaji ili kuboresha utoaji huduma za afya.
Kongamano hilo la siku 4 ambalo maudhui yake yalikuwa kuondoa vikwazo na kuimarisha hadhi ya bara Afrika katika mfumo wa afya duniani liliwaleta pamoja watafiti, waratibu sera, mawaziri wa afya miongoni mwa wengine, kugawana matokeo ya utafiti wa kisayansi, kushirikiana katika utafiti na utekelezaji na pia kuzungumzia hatiba salama kwa bara hili.
Kongamano hilo pia lilitoa fursa ya kipekee kwa zaidi ya wajumbe 5,000 kutafakari kuhusu mafunzo yaliyopatikana kuhusiana na afya na sayansi na kuratibu njia ya kubuni mifumo thabiti zaidi ya afya. Rais Hakainde Hichilema wa Zambia alikariri umuhimu wa ushirikiano na uongozi katika viwango vyote vya mfumo wa afya barani Afrika. Alisema kuwa ushirikiano utafanikisha kuimarishwa kwa utoaji huduma za afya hata wakati ambapo kuna uhaba wa rasilimali, na kwamba janga la COVID-19 lilifunza nchi za Kiafrika kuhusu umuhimu wa ushirikiano. Alisema viongozi wa bara hili walikubaliana kushirikiana kuhakikisha kwamba bara hili linapata chanjo bora zaidi na vifaa vingine vya kimatibabu, na kwamba bara hili linafaa kuanzisha utayarishaji chanjo.
Public health and other health aspects require us to work in unison. The thing about health, and we learn, and we've learned the hard way, is that there is no territorial ground.
Naye waziri mkuu wa Namibia Saara Kuugongelwa Amadhila alisema ipo haja kwa nchi za bara hili kubuni mifumo thabiti na endelevu ya kiafya kwa nyenzo za huduma za kimsingi za afya. Naye mkurugenzi mkuu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika Jean Kaseya alisema kuwa maudhui ya kongamano la mwaka huu yanatoa wito kwa nchi za Kiafrika kutafakari kuratibu mipango ya kisasa ya huduma za afya. Alisema ni muhimu kwa nchi kutumia teknolojia kuhakikisha usawa na haki ya kijamii na kuimarisha kanuni za ushirikiano, na pia ipo haja kwa bara hili kuondoa vikwazo vinavyotatiza ufanisi katika sekta ya afya. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Katibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni wa Iran, Nasser Kanaani, alipinga madai kwamba Iran ilihusika kwenye mashambulizi ya hivi majuzi dhidi ya meli zinazohusishwa na Israel kwenye Bahari ya Shamu.
ارتباط با مسئله فلسطین متاسفانه دولت آمریکا.
Kanaani alisema kuwa visa kama hivyo havihusiani na jamhuri hiyo ya Kiislamu na kwamba wanamgambo wa kundi la Houthi nchini Yemen walidai kuhusika kwenye utekaji nyara wa meli ya kwanza ya Israel tarehe 19 mwezi Novemba. Kwenye taarifa tarehe 19 mwezi uliopita, wanamgambo wa kundi la Houthi walitangaza operesheni ya kijeshi kwenye bahari ya Shamu ukiwemo utekaji nyara wa meli hiyo ya Israel. Taarifa hiyo ilisema kuwa kundi hilo litaendelea kutekeleza operesheni za kijeshi dhidi ya Israel hadi itakapokomesha mashambulizi kwenye ukanda wa Gaza. Meli nyingine ya Liberia iliyosimamishwa na kampuni iliyo na makao yake nchini Uingereza inayomilikiwa na familia ya Ofer ya Israel ilitoka nyara na washambuliaji wasiojulikana kabla ya kuachiliwa kupitia usaidizi wa jeshi la wanamaji la Marekani. Afisa mmoja wa ulinzi wa Marekani alisema kuwa meli ya shehena kutoka Malta kwa jina CMA CGM Simi na kusimamishwa na kampuni inayoendeshwa na Israel ilishambuliwa na droni iliyoshukiwa kuwa ya Iran kwenye bahari ya Hindi ambapo iliharibiwa, lakini hakuna yeyote aliyejeruhiwa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Akida Kasim.
Nchini Senegal, Rais Macky Sall wa Senegal alizindua makao makuu ya Umoja wa Mataifa katika kanda hiyo yafahamikayo kuwa jumba la Umoja wa Mataifa jijini Diamniadio, umbali wa takriban kilomita 30 kutoka jiji kuu Dakar.
Jumba hilo la Umoja wa Mataifa litakuwa makao ya mashirika 34 ya umoja huo yaliyo nchini Senegal. Naibu Katibu Mkuu wa umoja huo Amina Mohamed na Rais Klaus Iohannis wa Romania, ambaye alikuwa kwenye ziara rasmi nchini Senegal, walihudhuria sherehe hiyo. Rais Sall alisema kuwa Umoja wa Mataifa unadhihirisha azma ya amani na maazimio ya watu kushirikiana ili kujenga ulimwengu bora zaidi. Naye Mohamed alisema kuwa jumba hilo la Umoja wa Mataifa linadhihirisha maelewano ya pamoja kuhusu ushirikiano baina ya Senegal na Umoja wa Mataifa kutetea hali ya baadaye yenye amani na umoja kwa raia wa Senegal.
Italia imekuwa nchi ya kwanza duniani kupiga marufuku utayarishaji, uuzaji na uagizaji wa nyama iliyotayarishwa kwenye maabara kwa kutumia seli za wanyama badala ya kuwachinja wanyama. Tazama.
Bunge la Italia lilipitisha sheria hiyo mpya baada ya mjadala uliodumu kwa miezi kadhaa. Yeyote atakayekaidi kanuni hizo atatozwa faini ya zaidi ya dola 65,000 za Kimarekani. Marufuku hiyo ilijiri huku nchi nyingine zikiwemo Ujerumani na Uhispania zikiwekeza pakubwa katika utafiti kuhusu kuimarisha utayarishaji wa nyama kwenye maabara. Wale wanaounga mkono shughuli hiyo wanasema kuwa nyama iliyotayarishwa kwenye maabara ni endelevu zaidi, kwani haina madhara makubwa kwa mazingira ikilinganishwa na ile ya kuchinja. Kadhalika, inaweza kuwa na afya zaidi, kwani haihitaji matumizi ya homoni na dawa za kukabiliana na bakteria na ni ya gharama nafuu kuliko nyama ya kuchinjwa. Kwenye ujumbe katika ukurasa wake katika mtandao wa kijamii, waziri wa kilimo Francesco Lollobrigida alisema kuwa hatua hiyo inanuiwa kulinda utamaduni wa upishi nchini Italia na pia ajira katika sekta ya kilimo. Mapema mwaka huu nchi hiyo ilichukua hatua ya kuruhusu utayarishaji na uuzaji wa chakula kutokana na wadudu kwa kutoa mwongozo kuhusu jinsi bidhaa kama hizo zinavyofaa kutambuliwa sokoni. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala ya leo. Kwa sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Usiende mbali mtazamaji, Dunia Wiki Hii bado ina taarifa lukuki, utajionea mwenyewe kutoka mataifa mbalimbali kote duniani. Naam, hii ni KBC Channel 1 Beatrice na kipindi hewani
Ni Dunia Wiki Hii, kipindi kinacholetwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua. Karibu.
Nchini Pakistan, yamkini watu 11 waliaga dunia huku wengine 20 wakijeruhiwa kufuatia moto mkubwa uliogubika jumba moja la kibiashara katika jiji hilo la bandari la Karachi kusini mwa Pakistan.
Naibu kamishna wa wilaya ya Karachi Mashariki Altaf Sheikh alithibitisha idadi hiyo kwa vyombo vya habari akisema kuwa idadi ya walioaga dunia huenda ikaongezeka kwani majeruhi kadhaa walikuwa katika hali mahututi kwenye hospitali tatu tofauti kutokana na majeraha mabaya ya kuchomeka. Afisa huyu alisema kuwa moto huo ulizimwa kwenye jumba hilo la kibiashara la ghorofa kadhaa kwenye barabara ya Rashid Minhas. Kadhalika alisema kuwa mara tu hali ya kimuundo ya jumba hilo itakapotathminiwa, uchunguzi wa kina utatekelezwa kubaini chanzo cha kisa hicho. Hata hivyo, waokoaji waliashiria kwamba moto huo ulitokana na mtambo wa jenereta uliokuwa na hitilafu ulio kwenye paa ya jumba hilo. Mkuu wa muda wa mawaziri wa jimbo la Sindh kusini mwa nchi hiyo, Makbul Baga, aliagiza uchunguzi kuhusiana na kisa hicho, akisema kuwa serikali itahakikisha uwajibikaji na kuadhibu waliohusika kwenye mkasa huo. Mapema mwezi Novemba, ripoti rasmi ilibainisha kuwa asilimia 90 ya majengo yote jijini Karachi, yakiwemo yale ya makazi, kibiashara na viwanda, hayana mbinu za kutosha za kuzuia mikasa ya moto, mifumo ya kuzima moto na sehemu za kupitia iwapo moto utazuka. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Makala ya 9 ya kongamano la kimataifa la Dakar kuhusu amani na usalama barani Afrika lilikamilika huko Diamniadio, viungani mwa jiji kuu la Senegal.
Yamkini washiriki 400 wakiwemo waratibu maamuzi wa kiraia na kijeshi, wataalamu na watafiti barani humu walishiriki kwenye kongamano hilo ambalo maudhui yake yalikuwa uwezo na suluhu za Kiafrika kuhusiana na changamoto za kiusalama na ukosefu wa udhabiti wa kitaasisi. Rais Macky Sall wa Senegal akihutubu mwanzoni mwa kongamano hilo alisema kuwa bara hili linaimarisha juhudi za kuafikia demokrasia kikamilifu na kwamba mizozo na ukosefu wa udhabiti wa kitaasisi huathiri bara hili.
Vile vile rais huyo alisema kuwa mapigano hutatiza juhudi za bara hili za kuafikia ustawi wa kiuchumi na kijamii na kwamba bara hili linafaa kukomesha mapinduzi ya serikali yanayotekelezwa na jeshi na kuangazia maendeleo. Aliwahimiza Waafrika kusitisha vita na badala yake kushauriana ili kusuluhisha mizozo katika nchi za Kiafrika, akisema ni kupitia mashauriano ambapo migawanyiko itakomeshwa ili kubuni miungano ambayo ni muhimu kwa udhabiti wa taasisi.
Naam, Andrew Brown ambaye ni mkuu wa mawasiliano katika afisi ya shirika la UNICEF kuhusu China alisema kuwa kongamano lijalo la vyombo vya habari kote duniani ni fursa bora ya kuyahimiza mashirika zaidi ya habari kuelezea taarifa kuhusu watoto.
Brown aliyesema hayo kwenye mahojiano na shirika la Xinhua jijini Beijing. Alisifu jukumu muhimu linalotekelezwa na vyombo vya habari katika kutetea kulindwa kwa haki za watoto. Alisema kuwa watoto wana haki mbalimbali na kwamba vyombo vya habari vinafaa kuhakikisha kwamba habari kuhusu masuala ya watoto zinaandikwa kwa njia inayowalinda maslahi yao. Alisema kuwa shirika la UNICEF na lile la Xinhua yamekuwa yakishirikiana tangu mwaka 2009, akisema natumai kwamba ushirikiano huo utawasaidia watoto zaidi katika siku za baadaye. Alisema wanazungumzia masuala ya watoto ili kuhakikisha sauti zao zinasikika. Alisema kuwa suala jingine ni kuanza kuzungumzia habari zaidi kuhusu mipango inayofadhiliwa na China katika nchi za kigeni na jinsi nchi hiyo inavyosaidia katika ustawi wa watoto katika mabara Afrika na Asia, na hivyo basi ipo haja kuendeleza na kukuza ushirikiano huo ili kuwasaidia watoto wengi zaidi. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali ukiwemo ule wa kimatibabu, kimasomo, kielimu na kimaendeleo. Tazama.
Mkuu wa shughuli za uhifadhi amani za Umoja wa Mataifa Jean-Pierre Lacroix alipongeza michango ya China katika shughuli hizo, huku akikariri jukumu muhimu la China katika juhudi hizo. Mkutano wa mwaka huu wa mawaziri kuhusu uhifadhi amani wa Umoja wa Mataifa utaandaliwa jijini Accra, Ghana, tarehe 5 na 6 mwezi Disemba, ambapo Lacroix alisema ananuia kushauriana na China kwenye mkutano huo. Na mkurugenzi mkuu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika, Jean Kaseya, alisifu ushirikiano baina ya Afrika na China katika afya ya umma. Alisema kuwa ushirikiano huo unakiwezesha kituo hicho kutekeleza jukumu kuu katika kuzuia, kuchunguza na kudhibiti magonjwa barani humu. Mapema mwaka huu kituo hicho kilizindua makao yake makuu yaliyojengwa kwa ufadhili wa China viungani mwa jiji kuu la Ethiopia, Addis Ababa, ambayo yatawezesha kituo hicho kuimarisha mipango ya afya na kushughulikia dharura za afya ya umma. Na Iraq na China zilitangaza kuanzishwa kwa baraza la kibiashara la nchi hizo mbili ili kuimarisha biashara na uwekezaji baina ya kampuni za nchi hizo mbili. Na taasisi za Kichina na Tanzania zinazoshughulikia elimu ya kiufundi na kikazi zilikutana ili kuimarisha ushirikiano katika utoaji mafunzo hayo. Na makala ya pili ya maonyesho ya kimataifa ya biashara ya kidijitali yaliandaliwa huko Hangzhou nchini China, ambapo aina mbalimbali za ubunifu, teknolojia na huduma za kidijitali zilionyeshwa. Na kampuni ya Kichina ya Huawei inayotoa muundo msingi wa teknolojia ya habari na mawasiliano inaisaidia kampuni ya mawasiliano ya Telkomsel nchini Indonesia kuimarisha huduma za mawasiliano. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Akida Kasim.
Na maandalizi ya sikukuu ya Krismasi yameanza katika sehemu mbalimbali duniani huku shughuli mbalimbali zikifanyika.
Msafara wa 91 wa Hollywood wa Krismasi uliandaliwa kwa mbwembwe ambapo washiriki walionyesha tamaduni mbalimbali kutoka kote duniani. Msafara huo wa kila mwaka ulijumuisha tamasha za aina mbalimbali ukipitia katikati mwa jiji la Tinseltown, huku maelfu ya watazamaji wakishangilia. Maudhui ya mwaka huu hayakuwa tu sherehe, ila pia kutoa heshima kwa ushujaa na wanajamii. Wachezaji ngoma na washiriki kwenye msafara huo walitoka kwenye tamaduni mbalimbali ukiwemo ule wa Kichina ulioandaliwa na mashirika ya Kichina Marekani huko California Kusini, ulioonyesha wachezaji ngoma za Simba na Joka na maonyesho ya mavazi.
And we're so proud you're here representing Race to
Msafara huo ambao umeandaliwa tangu mwaka 1928, mbali na kuwa hafla burudani kwa familia, pia huunga mkono mpango wa vifaa vya watoto kuchezea ulioanza mwaka 1947 kama njia ya kuhakikisha kwamba watoto kutoka familia maskini wanapata zawadi ya Krismasi. Na sherehe ya kuwasha mti wa Krismasi iliandaliwa jijini Athens, Ugiriki, ili kuanzisha hafla za sherehe za msimu wa sikukuu. Meya wa Athens, Kostas Bakoyannis, alianzisha shughuli ya kuwasha taa 24,000 kwenye mti urefu wa mita 17 ulio kwenye uga wa Syntagma mbele ya bunge la nchi hiyo. Na huku sikukuu ya Krismasi ikikaribia, shughuli mbalimbali zinazohusiana sikukuu hiyo ziliandaliwa kote nchini Australia, huku watu wakizuru masoko ya Krismasi, kupigwa picha wakiwa na Santa Claus na kununua tunu za Krismasi hiyo katika kujiandaa kwa sherehe hizo. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na kufika hapo, mtazamaji, ndipo tunatia kikomo makala ya leo.
Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo, tukiwa na fahari kubwa sana kwamba umeweza kufaidi na hizi taarifa za kimataifa.
Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa, kwenye makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote, mimi ni Isaac Lemoka.